Leo tarehe 24 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2021. Nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kutufikia hapa ofisini kwa lengo la kuja kuzungumza machache juu ya mwaka 2021 tunavyotazama sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza juu ya utendaji na namna ya hali halisi ndani ya baraza, lakini katika serikali yetu tukufu, kiongozi wetu mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kadhalika. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kuja, kwa sababu unapotupa nafasi viongozi wa dini tukasema sisi ni viongozi wa kiroho, hatuna upande, tunachosema ni ile kweli kweli tupu. Kwa hiyo niwashukuru sana, na mimi nasema huu ndo uweledi na huu ndo uandishi wa habari, kwa sababu wakati mwingine msisubiri nyinyi kufatwa, ni vizuri nyinyi mkatufata, yani mkatafuta zile habari. Habari mnazitafuta, lakini mkisubiri mpaka tuwe na jambo ndio tuwaite, sioni kama ni sawa sana. Wakati mwingine tuulizeni, shekhe, kuna nini? Kuna jambo gani? Kiongozi, kuna hichi. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Lakini niseme tu upande wa BAKWATA, ndani ya mwaka 2021 tumefanya makubwa sana chini ya kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti ya Jitambue, Badilika, Acha Mazoea. Lakini Mheshimiwa Mufti amehakikisha ndani ya mwaka 2021 amesimamia mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kuondoa tofauti kati ya Waislamu, kusiwe na habari ya utaasisi, umadhehebu na kadhalika. Lakini ndani ya 2021 Mheshimiwa Mufti amejenga umoja wa Waislamu bila kujali madhehebu yao wala taasisi zao. Na ndani ya mwaka 2021 Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania amehimiza jambo la kuhakikisha kwamba Waislamu wanaanza kusimamia mpango wa maendeleo, kujiondoa katika hali ya umaskini na kuhakikisha kwamba tunatengeneza miradi itakayosaidia jamii, lakini hatimaye pia italeta uchumi ndani ya dini yetu na jamii yetu kwa ujumla. Kwa nafasi hii ni kwamba ndani ya mwaka 2021 BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na mikakati mingi na tumefanya mambo mengi kwa mafanikio makubwa, na iko taarifa ndefu ambayo tumeelezea yote tuliyofanya ndani ya 21, lakini kwa hakika tumeanza hata ujenzi wa vituo vya afya kuhakikisha tunatii maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Nikija upande wa mwaka mpya wa Kiislamu, kwanza niwatakie kheri ndugu zetu wote wale ambao wanasherehekea kwa namna yoyote ile watakapokuwa wanasherehekea, kwa namna ile ambayo haimuudhi Mungu, haimkasirishi Mungu, basi niwaombe washerehekee kwa amani, kwa utulivu. Lakini sote tunasherehekea kuufikia mwaka mpya, kwa maana tunakwenda kuumaliza. Tumwombe Mwenyezi Mungu tumalize kwa salama, lakini pia tuingie katika mwaka mpya kwa salama. Tumalize mwaka huu kwa salama, tuingie ndani ya mwaka mpya kwa salama na amani. Na niwaombe sana, unajua kipindi hichi lazima tufanye na maombi kwamba kuna watu wanasafiri wanakwenda kwenye sherehe hizo, basi tuwaombee jeshi la polisi, ambao kwa hakika nitumie nafasi hii kusema kweli. Kwanza nimpongeze sana Inspector Generali, yani IGP wa jeshi la polisi, kwa namna alivyosimamia. Mwezi wa 12 saa hizi tungeanza kusikia huku kule shida, lakini unaona mambo yametulia. Lakini nimpongeze kwa dhati kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Bwana Ramadhani Ng'anzi, ambaye kwa hakika unaona mkoa wa Mwanza ulivyotulia, mambo yanavyokwenda, unaona kabisa kwamba kuna jambo linalofanyika. Lakini nikija upande wa serikali kwa ujumla, nikiwa kiongozi wa dini, shekhe wa mkoa wa Mwanza, nianze kwa kumpongeza mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye kwa hakika niseme wazi kwamba anastahili kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amevaa viatu vizuri vya ndugu yetu Bwana Mongella ambaye alihamishiwa Arusha, na anakwenda vizuri. Na unajua utamjua mtu ni kiongozi wakati wa mitikisiko hivi. Tumeona wakati anashughulikia zoezi la kupanga mji, kuwapanga ndugu zetu wa machinga wanaotafuta riziki yao, wanaotafuta mkate wa kila siku. Tumeona mkuu wa mkoa wetu hakuyumba, alisimama, akaweka mbele mazungumzo. Tena nimpongeze yeye na wakuu wake wa wilaya, wakuu wa wilaya wote Nyamagana, Ilemela na Mwanza kwa ujumla, mkoa mzima wamemsaidia vizuri sana Mheshimiwa Rais. Mungu awabarikie, Mungu ambarikie mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Lakini nawapongeza pia hata kwenye jambo la chanjo. Mimi nilikuwa naona kwamba kama ni kifo vile, inapofika mahala watu hawataki kuchanja, watu wanaambiwa maneno ya hovyo, wanaambiwa maneno ya uongo, ukiwa taa inawaka, ukichanja nguvu za kiume zitakwisha, ukichanja hautazaa. Mimi niliona kwamba hii ni adhabu Mungu. Tumepata rais ambaye ametuletea kitu ambacho kitatuondoa kwenye mtihani na mashaka. Sio kwamba itazuia kufa, lakini itatuondoa kwenye mtihani na mashaka. Wanapatikana watu wanaopinga.
Mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza amesimama vizuri kwenye ngazi ya mkoa, mambo ni mazuri, na ninaona tena nitumie nafasi hii kumshukuru hata yule RMO mkuu ambaye ni mganga mkuu wa mkoa, amefanya kazi nzuri, naamini anafanya kazi chini ya rasi ndugu yetu Bwana Ngusa. Lakini kwa mkoa wetu wa Mwanza mimi niseme tumekwenda vizuri ndani ya mwaka 2021 kwa kinara wetu mkuu wa mkoa wa Mwanza Engineer Robert Gabriel, Mungu ambarikie. Lakini niseme machache kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania, kama kuna kipindi Watanzania wanatakiwa kushukuru Mungu ni kipindi ambacho sasa tunaye Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi nitumie nafasi hii kumpongeza sana na kuwaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu tumpongeze rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Na ukitaka kujua kwamba rais ameweza, Rais Samia ameweza kuongoza nchi na amefaulu, angalia anavyoipanga toka alivyoingia madarakani, namna alivyopanga lile baraza lake la mawaziri, namna alivyokuja kupanga makatibu wakuu, namna alivyopanga wakuu wa mikoa, lakini namna alivyosimamia uchumi wa nchi. Sote ni mashahidi. Hakuna toka amefariki kipenzi chetu mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli, hakuna mwezi uliopita wafanyakazi wakasema hawakulipwa mshahara. Maana yake nini? Maana yake kiongozi aliyokuwepo amefiti, amesimama vizuri. Mimi nampongeza sana Rais Samia. Ingekuwa hakusimama vizuri, lakini kuna makelele hapa. Lakini unaona Rais Samia, unaona anaweza na ameweza, namna ambavyo alivyosimamia amani ya nchi mpaka leo unaona hali ni tulivu, nchi inakwenda. Lakini unaona namna Rais Samia alivyoifungua nchi kwa muda mfupi. Ameingia madarakani, tuna shida kidogo na ndugu zetu, rafiki zetu, wapenzi wetu, ndugu zetu wa Kenya. Alivyoingia yeye kafunga safari kenda Kenya, kamaliza tatizo lile. Leo ni raiha wa raihana. Lakini Rais Samia huyu amekwenda Uganda. Rais Samia huyu amekwenda Umoja wa Mataifa. Nchi yetu utatazama kama vile ilitaka kama kupoteza dira hivi kidogo, unaweza kuona kwamba tulikuwa sasa tumepotea kimataifa. Rais Samia kenda Umoja wa Mataifa, katoa hutubatul, yani ni hutuba ya kihistoria. Mimi nampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye mwaka 2021 BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaweza kusema kwamba sisi mtazamo wetu tunaona Rais Samia ametosha na anastahiki kutuongoza na tumuombee. Lakini liko jambo ambalo niliseme hapa, mimi limenigusa sana, limegusa akili yangu. Jambo hilo si jingine, ni jambo namna Rais Samia alivyoingiza fedha kwa watu. Hapo kulikuwa kuna matatizo, hali mbaya, uchumi na nini. Watu hawasemi tu. Sisi ndani ya Qur'ani Mungu anasema amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako izungumze. Lakini Rais Samia huyu, kwa taarifa nilizonazo nimejaribu kuuliza uliza, nitakupa tu mfano mdogo. Amechukua fedha za madarasa, fedha kazileta mikoani, kamwaga fedha hizi mikoani. Mfano kwa Mwanza ninayo taarifa kwamba mpaka tarehe 21 mwezi wa 12, kwa taarifa nilizododosa naambiwa kwamba Buchosa imejenga madarasa 128, Ilemela madarasa 97, Kwimba madarasa 109, Magu madarasa 123, Misungwi madarasa 146, Mwanza Jiji madarasa 98, Sengerema madarasa 129, Ukerewe madarasa 155. Jumla madarasa yaliyojengwa Mwanza ni madarasa 985. Sasa hemu angalia madarasa haya, wamenunua cement kwenye maduka yetu, vibarua waliojenga vijana wetu, mafundi waliojenga ndugu zetu, rafiki zetu, waume zetu, wake zetu. Yaani fedha hizi sasa zote zilizojenga hizi, naambiwa thamani yake za shule hizi ni bilioni 19, bilioni 19.7. Fedha hizi zimeingia kwenye mzunguko. Kwa kweli tuna hakika ya kumwombea huyu mama. Tumuombee Rais Samia, Mungu ambarikie. Lakini naambiwa upande wa madarasa, yani kuna fedha zingine takriban milioni 640 zimeingia kwenye ujenzi pia wa madarasa. Lakini naambiwa kuna milioni 160 zimeingia kwenye kujenga mabweni. Ujenzi wote huu umeingia kwa watu. Na nimshukuru, mfano sisi kwa Mwanza, mkuu wetu wa mkoa, namna alivyoendesha haya mambo, unaona kwanza madarasa yameisha vizuri, standard yamejengwa kwa viwango. Mfano ukitembelea Ilemela, yule mkuu wa wilaya ya Ilemela lazima tumpongeze, Nyamagana tuwapongeze, Magu, Kwimba tunawapongeza, Ukerewe, Misungwi, Sengerema walivyosimamia. Kwa niseme tu kwa kifupi kwamba tuna wajibu wakati tunamaliza mwaka 2021 tumpongeze sana Rais Samia na tumuombee dua. Yeye Rais Samia tumuombee dua sana.
Familia yake tuiombee dua sana, lakini tumwombee makamu wa rais Dr. Profesa Philip Mpango, tumpongeze sana, lakini tumpongeze sana msimamizi mkuu wa serikali ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye kwa hakika yote haya anayasimamia yeye, kudini na wakuu wa mikoa na kadhalika, na yule waziri wetu anayeshughulikia mambo ya TAMISEMI na kadhalika, waziri wa elimu na mawaziri kwa ujumla, wakuu wa mikoa, tuwapongezi, nchi yetu inakwenda vizuri. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza na kuwatakia kheri na kuwaombea Mungu. Na sisi viongozi wa dini, mfano kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nitoe wito tu tuwaomfanye dua maalum ndani tuna wakati tunamaliza mwaka huu, tuwaombee dua viongozi wetu wa serikali, tuwaombee dua viongozi wetu wa nchi, tuwaombee dua viongozi wetu wa dini, tuiombee dua nchi yetu, tumalize salama, tupite salama. Niwashukuru sana nyie mlioamua kuja kuniuliza haya, lakini na nyinyi niwaombeeni kheri. Waandishi wa habari ni ulimi wa jamii. Nyie mkifikisha vizuri, jamii yetu inapona. Mkiharibu hata kidogo, jamii yetu inaharibikiwa. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki na sadadi tuweze kuumaliza mwaka huu 2021 salama na tupokee mwaka 2022 salama.